Tazama, tarehe 19 Julai mwaka 1898, Chifu Mkwawa alijipiga risasi ili kuepusha asikamatwe na Wajerumani. Tazama, tarehe 9 Julai mwaka 1954, fuvu la shujaa wetu huyu linarejeshwa Tanganyika na kuwekwa katika makumbusho ya Mkwawa kule kijijini Kalenga. Leo nakuletea simulizi ya mwana huyu wa Afrika ambaye kwetu ni alama ya ushujaa na mfano wa ukombozi. Jina lake halisi ni Mtwa Mkwawa Mkwavinyika Ndevi Valagosi Simkali Seligamba, ama wengine walimtamka Chifu Mkwavinyika Munyigumba Mwamuyinga. Na kwa vile leo tunaelezea asili yetu wa Tanzania, basi acha pia nikupe habari njema ya namna ambavyo unaweza kupata suluhu ya matatizo yako kwa njia ya asili. Kutana na Dr. Mwalusungu kutoka mpakani mwa Malawi na Tanzania.
Je, unasumbuliwa na maradhi sugu bila kupata suluhisho? Kutana na Dr. Mwalusungu kutoka mpakani mwa Tanzania na Malawi kwa matatizo ya uzazi, miguu kuwaka moto, nguvu za kiume, presha, kisukari, vidonda vya tumbo, pete ya bahati, kusafisha nyota na mafanikio. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia namba 0756584574 au 0654368034. Popote ulipo, tiba inakufikia.
Ninaweza kusema kwamba mwezi Julai una vitu vingi vinavyogusa historia na maisha ya shujaa huyu wa Kalenga. Tuanze na hili la Julai mwaka 1891. Mkuu wa jeshi la Wajerumani kwa jina la Emil von Zelewski aliongoza kikosi cha maafisa wa Kijerumani wapatao 13 na askari wa Afrika hasa kutoka Sudani 320 pamoja na wapagazi 113. Watu hao walikuwa na bunduki za kisasa iliyoambatana na mizinga mingi midogo. Von Zelewski aliwadharau Wahehe kama watu dhaifu na wasio na mbinu yoyote ya mapambano wala silaha zinazotisha. Jamii nyingi za Kiafrika wakiwemo Wahehe enzi hizo walikuwa wanamiliki mikuki na pinde tu, jambo lililomfanya Mjerumani von Zelewski asione haja yoyote ya kutuma wapelelezi kabla ya kuvamia ngome ya Kalenga. Katili huyo wa Kijerumani alipokuwa njiani kuelekea Kalenga, aliangamiza vijiji vyote alivyovikuta njiani. Wakiwa wanazidi kusonga mbele na kikosi chake, ndipo akajitokeza Wahehe watatu ambao Zelewski hakutaka wamkaribie, akaamuru wauliwe. Hapa ndipo ambapo kule Uswahilini ungewasikia vijana wakisema ameakanyaga. Zelewski alifanya kosa kubwa sana kuamuru watu hawa wauliwe. Kosa lenyewe sio kwa sababu walikuwa ni Wahehe tu, bali pia walikuwa ni mabalozi wa Chifu Mkwawa ambaye kiroho safi kabisa aliwaagiza ili waje kujadiliana na Wajerumani. 17 Agosti mwaka 1891, Zelewski na jeshi lake wakiwa wanazidi kusonga mbele kwenye nyasi ndefu zilizo karibu na Lugalo, hawakufahamu kuwa Mkwawa alikuwa akiwasubiria na Wahehe karibu 3,000. Wanajeshi hawa wote wa Mkwawa walikuwa kimya kabisa, wakiutazama msafara wa Wajerumani ambao walikuwa wanatembea kwa umbo la safu ndefu. Dhamira ya Wahehe walikuwa ni Wajerumani wafike karibu ndipo wawapige pigo takatifu la kushtukiza. Na hivyo ndivyo ikawa. Wajerumani hawakuwa wamejiandaa kwa swala hili na hata silaha zao hawakuweza kabisa kuzitumia. Sehemu kubwa ya jeshi la Wajerumani waliuawa katika muda wa dakika chache sana, na mbaya zaidi hata jemedari von Zelewski naye aliuawa. Kikosi ambacho kilikuwa nyuma ndicho ambacho angalau kiliweza kujitetea kwa kurudi nyuma na kusimama kwenye kilima fulani kidogo, mahali ambako waliweza kujitetea na kufanikiwa kuua askari wa Mkwawa wengi zaidi. Sehemu hii iliyobaki nyuma ya Wajerumani ilijumlisha maafisa wawili na maafande wawili, na ndipo hapo ilipowasaidia Wajerumani kukimbia na kujiokoa pamoja na askari 62 wakiwemo pia wapagazi 74. Tukio hili linasimuliwa kishujaa hata na Wahehe wa leo na linabaki kama mbinu ya kimiujiza aliyoibuka nayo Mkwawa katika zama hizo ambazo watu weupe waliwachukulia Waafrika kama ni watu washenzi tu wasio na ustaarabu wala maarifa. Ingawa Wahehe wengi pia walipoteza maisha, lakini Chifu Mkwawa alihimiza ujasiri wa kukataza mila ya kulia na kuweka maombolezo. Wapo wanaosema ya kwamba alifanya hivi kwa dhamira ya kuficha idadi ya askari waliokufa, Hata hivyo pia mapigano hayo yalimpa picha halisi ya namna silaha za wazungu zilivyokuwa hatari. Hivyo kwa mara nyingine tena akaagiza mabalozi kwa uongozi wa Kijerumani. Dhamira ya kuwaagiza watu wake hao ni kuelezea kwa Wajerumani ya kwamba mashambulizi yake yalikuwa na dhamira ya kujihami tu na si vinginevyo, na yeye alihitaji amani. Kwa sababu hii, historia inaeleza ya kwamba Wajerumani wakatumia nafasi hiyo kupenyeza matakwa yao kwa Wahehe, matakwa ambayo yalikuwa magumu sana kwa Chifu Mkwawa kuridhia. Hivyo inaelezwa ya kwamba akawa anarusha mbele kila tarehe ya kukutana na Wajerumani ilipopangwa. Miongoni mwa masharti walioyapendekeza Wajerumani ni pamoja na kuruhusiwa kwa wafanyabiashara kupita bila kutozwa kodi yoyote wala kusumbuliwa. Lakini pia Mkwawa alitakiwa asitishe kushambulia jamii nyingine na kuziweka chini yake. Haya yalikuwa masharti magumu sana kwa Chifu Mkwawa, na njia pekee aliyoiona ni sahihi ni kuchelewesha mkutano. Wakati huo tayari Wajerumani walishampa mamlaka kamanda mpya, jamaa wa kuitwa Tom von Prince. Ni yeye ndiye ambaye alijenga boma jipya la Wajerumani katika Uhehe ya kale. Mkwawa hakupendezwa na hilo, hivyo yeye na jeshi lake wakawa wanajibu mapigo kwa kushambulia vikosi vidogo vya jeshi la wakoloni. Huenda Tom von Prince aliona kichwa cha Mkwawa sio cha kawaida, na ili kujinusuru akachagua kusitisha mapigano, na mwaka 1893 akaondoka kabisa Afrika. Hapo ndipo alipowekwa gavana mpya kwa jina la Von Schell, ambaye yeye moja kati ya sera yake ilikuwa ni kulipiza kisasi cha Wajerumani waliouliwa na Wahehe. Akaamuru mashambulizi dhidi ya Mkwawa. Oktoba mwaka 1894, Von Schell aliongoza kikosi cha maafisa wa jeshi la Wajerumani 33 pamoja na askari wa Afrika na wapagazi zaidi ya 1000. Wote hao walielekea Kalenga wakiwa na mizinga minne na bunduki pamoja na mabomu. Katika kipindi hiki Mkwawa tayari alikuwa amejiimarisha kwa kujenga ukuta imara ambao uliwafanya Wahehe waamini wapo salama. Lakini haikuwa hivyo. Wajerumani walilipua ukuta kwa mizinga na kusababisha watu kadhaa kufa ndani ya mji. Oktoba 30 mwaka 1894, askari wa jeshi la Kijerumani wakapanda ukuta katika sehemu iliyodhoofika na wakaanza kuingia ndani ya mji. Mpaka jioni ya siku hiyo walikuwa wameteka mji wote. Mikuki na pinde za Wahehe hazikuweza kushindana na mabomu ya Wajerumani. Mpaka leo naamini kama Mkwawa na Wahehe wangekuwa wameendelea katika teknolojia ya silaha, basi tungekuwa tunasimulia historia nyingine kabisa yenye kichwa cha habari cha Wahehe walivyowapiga na kuwafukuza Tanganyika Wajerumani. Lakini maskini haiko hivyo, na sio kwa sababu ya unyonge au uhaba wa mbinu za kivita, hapana. Mimi naamini ni silaha tu kali ndizo zilizowapa nafasi ya kushinda Wajerumani. Tukirudi kwa kiongozi wa Wahehe sasa, Chifu Mkwawa, baada ya mji kuvamiwa na kutekwa, yeye aliamua kukimbia, na kabla ya kukimbia alimuua kwanza mganga wake ambaye alitabiri ya kwamba atawashinda Wajerumani. Zipo taarifa zinaeleza kuwa Governor von Schell aliandika ripoti kwenda kwa serikali ya Ujerumani iliyoeleza ya kwamba wamezika maadui 250, wengine walichomwa moto katika nyumba zao, wanawake na watoto 1500 walitekwa nyara. Hata hivyo, gavana huyu inaelezwa alishindwa kuendelea na vita kwa sababu ya gharama zilizidi makisio yake. Na huko Ujerumani, wabunge wa upinzani walikosoa vikali hatua za von Schell, wakibeza ripoti yake ya kuteka nyara na kuua watu. Kiongozi mmoja wa wasoshalisti August Bebel aliuita mtindo wa kuchoma mji na kuteka nyara watoto na wanawake kama ni ushenzi mkubwa. Baada ya kuondoka kwa Wajerumani, Mkwawa alirudi na kujenga upya nyumba ya Kalenga. Septemba 1895 akawa tayari kujadiliana na Wajerumani, na tarehe 12 Oktoba wakapatana amani. Wajerumani wakamkubali Mkwawa kama chifu wa Wahehe. Wahehe wakaahidi kukabidhi gobore zote walizoziteka, kupandisha bendera ya Ujerumani na kuwaruhusu wafanyabiashara na wasafiri kupitia Uhehe. Hata hivyo, inaelezwa ya kwamba Mkwawa makubaliano hayo aliyakubali, lakini lilipokuja swala la kusaini ikabidi amwagize mjomba wake asaini. Uhakika wa historia unaonyesha ya kwamba hii ilikuwa ni amani ya muda mfupi sana. Mzozo kati ya Wahehe na Wajerumani hatimaye ukaanza tena.
Chanzo kilikuwa ni afisa mmoja Mjerumani aliyefika Kalenga Mpya. Inaelezwa kuwa alizuiliwa kuingia na kumuona chief, akitakiwa alipe hongo ya bunduki 5 ili kuingia katika eneo la Mkwawa. Hapo maafisa wa jeshi la Wajerumani waliolinda mpaka, ambao bado walikuwa wakitafuta nafasi ya kulipiza kisasi cha Lugalo, walidai kuwa chifu amevunja mkataba. Hatari ya mapigano mengine kuibuka ikaonekana kwenye hisia za Mkwawa, na hapo ndipo alipoona kuwa watu weupe sio ndugu zake. Fikra zake zikamwelekeza aombe nguvu ya pamoja kutoka kwa jamii za wenzake wa Kiafrika ili wasimame dhidi ya Mjerumani. Waafrika kuungana dhidi ya adui ni jambo ambalo limeshindikana tangu zamani sana. Tazama Mkwawa alipojaribu kujenga mapatano na majirani wa Bena na makabila mengine, wakakumbuka vita na mashambulio ya awali kutoka Uhehe, wakatanguliza chuki. Na chuki hiyo haikuishia tu kumkatalia Mkwawa, bali pia kushikamana na Wajerumani ili wawe dhidi ya Mkwawa. Pale ndugu zako wanapoamua kuungana na watu baki ili kukuangamiza, huna budi kurudi tu kwa Mungu wako ili akupatie jeshi kutoka kwenye ufalme wake. Sijui hata Waafrika chuki za kiuenda wazimu wa kuchukiana wenyewe kwa wenyewe na kuwekeana visasi vitaisha lini. Ninaamini siku chuki hizi zikiisha, basi Afrika itakuwa Ulaya na Ulaya itakuwa Ulaya iliyo dhaifu. Gavana wa Kijerumani Von Prince bila shaka aliona akili za Waafrika zilivyo na uhaba wa kufikiri. Akaanza kupenyeza fitna kwa machifu wadogo wadogo wa Uhehe. Mkwawa akawa hana budi isipokuwa kuwaua tu. Lakini alikuja kuona kuwa fitna imesambazwa sio tu kwa hao machifu, bali pia hata kwa mdogo wake aliyeitwa Mpangile, ambaye alionekana kushikamana na Wajerumani. Hadi kufika Septemba mwaka 1896, Wahehe walikuwa wamegawanyika na sehemu kubwa ya viongozi walichoka vita. Hivyo walikuwa tayari kuwakubali Wajerumani. Sasa Wajerumani wakapata nguvu ya kuligawa eneo lao. Wasangu walirudishwa katika eneo lao la awali, wakarudi kutoka Usafwa katika mji mkuu wa Utengule Usangu. Mpangile alisimikwa kama kiongozi mpya wa Uhehe penyewe, lakini baada ya siku 50 alisimamishwa na kuuawa na Wajerumani ambao walimshtaki eti anamsaidia kaka yake kisiri. Hadi kufika hapo Mkwawa hakuwa na namna tena isipokuwa kukimbia na kuishia mafichoni. Hadi kufika hapo Mkwawa hakuwa na namna tena isipokuwa kukimbia na kuishi mafichoni. Mkwawa aliondoka sehemu za Iringa mwezi Agasti mwaka 1896 alipoona mgawanyiko umekuwa ni mkubwa. Alifuata mwendo wa mto Ruaha akilindwa na wenyeji waliokuwa tayari kumficha na kumlinda dhidi ya vikosi vya Wajerumani waliomtafuta. Mnamo Desemba mwaka 1896 alihamia milima ya Udzungwa alipojificha. Kutoka huko aliteremka mara kwa mara kwenye mabonde alipopata vyakula na kushambulia vikosi vidogo vidogo vya askari wa Kijerumani. Julai mwaka 1897, kikosi kikubwa cha Wasangu pamoja na Wahehe chini ya uongozi wa Wajerumani walikuta kambi la Mkwawa mlimani, wakalishambulia, lakini Mkwawa aliweza kukimbia. Mwaka 1898 Mkwawa aliendelea kujificha kwenye misitu akiongozana na watu wachache sana. Alijikidhi mahitaji yake hasa kwa njia ya kuwinda. Hapa sasa ndipo tunapoziona tarehe za mwezi Julai zikifuatana katika matukio muhimu ya Mkwawa kabla ya kifo chake na hata baada ya kifo chake. Julai mwaka 1898 inaelezwa kuwa aliongozana na wavulana wanne pekee, alafu wazungwa wawili, yaani mume pamoja na mke wake. Tarehe 16 Julai, Wajerumani waliowahi kusikia habari zake walimkuta huyu mama mzungu akitafuta chakula, wakamkamata na kumtaka awaambie Mkwawa alipoelekea. Akawaelekeza ya kwamba chief ameelekea kusini. Wakamfuata na tarehe 18 Julai Mkwawa alimuua mume mzungwa kwa hofu ya kusalitiwa. Aliendelea na wavulana wawili tu walioitwa Musigombo na Lifumika. Vijana hao waliogopa huenda na wao wangeuawa. Hapo Lifumika akaamua kukimbia asubuhi ya tarehe 19 Julai, lakini siku ile ile alipoteremka kutoka mlimani akakutana na kikosi cha Wajerumani akakimbia, lakini wakamshika wakamlazimisha kuwaambia habari za Mkwawa. Kijana akamwambia sajenti Mjerumani ya kwamba Chifu hali yake kiafya sio njema na yupo umbali wa masaa 3 kutoka pale walipo. Walimlazimisha kuwaongoza mahali alipo. Njiani wakasikia kwa mbali sauti ya bunduki, risasi moja. Wakaendelea na baada ya masaa 2 wakakuta maiti za Mkwawa na yule kijana mwingine. Kwa sababu hiyo mpaka leo inaonekana Mkwawa na msaidizi wake waliwahi kujiua na ile sauti ya bunduki ilikuwa ni Mkwawa akijipiga risasi. Inasemekana Wajerumani walikata kichwa cha Mkwawa na kukituma Berlin kilipohifadhiwa katika makumbusho. Awali Berlin na baadaye Bremen. Waingereza waliochukua utawala wa koloni mwaka 1918 baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia walitaka kuonekana kama ni watu wema. Mkuu wa serikali ya kikoloni ya Tanganyika alipendekeza kurudisha fuvu kwa sababu Wahehe walishirikiana na Waingereza wakati wa vita. Vipo vipengele 246 katika mkataba wa Versailles kinachosema katika muda wa miezi 6 baada ya kuthibitishwa kwa mkataba huu, Ujerumani utakabidhi fuvu la Sultani Mkwawa iliyohamishwa kutoka Afrika ya Mashariki ya Kijerumani na kupelekwa Ujerumani kwa serikali ya mfalme wa Uingereza. Ujerumani walikataa habari za fuvu hili na Waingereza wakaamua kuachana nalo. Lakini baada ya vita vikuu vya pili ambako Ujerumani penyewe palivamiwa na wanajeshi wa Uingereza, Governor Twining wa Tanganyika alikumbuka habari za fuvu, akatembelea Ujerumani na kutazama mafuvu ya makumbusho ya Bremen. Katika mkusanyiko wa mafuvu 2000, 84 yalikuwa na namba zilizoonyesha yalitokea Afrika ya Mashariki ya Kijerumani. Hapo aliyapanga kufuatana na ukubwa na kutazama yale yaliyokuwa na vipimo vya karibu na ndugu wa Mkwawa ambao aliwahi kuwapima kabla ya safari yake. Hapo akateua fuvu lenye shimo kwa sababu taarifa ya kale ilisema ya kwamba Mkwawa alijiua kwa kujipiga risasi kichwani. Fuvu hilo likapelekwa Tanganyika tarehe 9 Julai mwaka 1954 na kuhifadhiwa katika jengo la makumbusho ya Mkwawa kwenye kijiji cha Kalenga. Huyo ndiye mwamba wa Wahehe ambaye hadi hivi leo matendo yake yanaakisi uhalisia wa watu wa Kalenga. Misimamo, ujasiri na kutojishusha kirahisi linapokuja swala la kupigania haki zao za msingi. Makala hii imekufikia kwa usaidizi wa tovuti mbalimbali mtandaoni, ikiwemo ya Utalii Tanzania. Mimi naitwa Omar Zongo.